Karibu tena siku ya saba, na leo somo letu linasema mtoto wa kwanza na kifo cha kwanza. Hakika hasira ni kitu kibaya sana. Patikana katika sura ya 4 ya Mwanzo. Adamu na Hawa walipojishonea nguo za majani, Mungu alikuja na kuwapa nguo za mwanakondoo ambazo zinasitiri utupu na hali ya hewa. Siku hizi wengine wanataka kutembea na nguo ndogo ndogo au fupi au za kukosa adabu. Wote tumepoteza utukufu wa Mungu na tunahitaji nguo kamili zitufunike. Hapa walianza kuelewa kwa kiasi fulani maana ya kifo na jinsi ya kutoa kafara wanapotenda dhambi na kuomba msamaha. Kafara ilikuwa inawakilisha Kristo, mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya dunia, ambaye angekuja siku za usoni. Walielezwa vizuri jinsi ya kutoa kafara hii, si kwa mazao ya mashambani, bali mifugo. Ilikuwa lazima damu imwagike, maana bila kumwagika damu hakuna ondoleo la dhambi. Warumi 6:23. Waliendelea kuchinja wanakondoo na kutoa kafara kwa miaka mingi. Adamu na Hawa walibarikiwa na kupata mtoto wa kwanza, wakamuita jina lake Kaini. Pengine walifikiri huyu atakuwa mkombozi. Walipata mtoto wa pili na kumuita Habili. Mungu aliwapa maagizo kamili ya jinsi ya kutoa kafara kwa ajili ya dhambi zao. Mwanaume ndiye aliyetoa kafara kwa ajili ya familia yake. Aliziungama dhambi zake na kisha akachinja mwanakondoo, akilenga kifo cha Yesu, mwanakondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kaini alikuwa mkulima na mdogo wake, yani Habili, alikuwa mfugaji. Wote walileta kafara zao. Kaini alileta mazao ya mashambani, hakutaka kusikiliza maagizo ya Mungu ya kuleta kafara inayohitajiwa, bali Habili alileta wazao wa kwanza wa mwana kondoo. Mungu aliipokea sadaka ya Habili kwa kuiteketeza kwa moto, bali sadaka ya Kaini ya mazao ilikaa vile vile kwenye madhabahu. Kaini alikasirika sana na uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia, kwa nini unafanya hivyo? Hata leo Mungu anaona tunapokasirika na kuwa na chuki au wivu kama Kaini. Alimkumbusha kwamba akitenda vyema atapata kibali, bali asipotenda vyema dhambi inamnyemelea mlangoni pake na inampasa ishinde. Badala ya kuomba kondoo kwa ndugu yake ili asaishe kosa lake, akajiona ana haki na kwa hasira akaongeza uovu zaidi. Kaini akamwambia nduguye Habili waende naye uwandani, naye akamwinukia ndugu yake akamuua. Hatujui alitumia silaha gani au wazazi walipataje habari. Biblia ni kitabu kilichoandikwa kwa muhtasari. Kingeandika yote, makaratasi yasingetosha, wino ungeisha, au hata watu wasingeweza kusoma. Inaonekana Kaini alikuwa na njia fulani za uovu. Basi walikimbilia uwandani na kuona mwili wa mtoto wao usio na uhai. Hawakujua kifo kina maana gani. Walijaribu kumuita Habili, lakini wapi? Ndipo walipoanza kujua maana halisi ya kifo na kwamba dhambi yao kama wazazi ilikuwa na matokeo mabaya mpaka kwa watoto wao. Walilia mno kama Daudi alivyomlilia Absalomu, mwanangu Habili, ingekuwa nafuu mimi nife badala yako mwanangu Habili. Nimefikiri huu ni wakati ambapo kulikuwa hakuna televisheni au uovu sana. Je, alipataje mafikara machafu haya? Nikagundua kuwa moyo ni mdanganyifu na una ugonjwa wa kufisha. Mara zote tujikabidhi kwa Mungu, maana tusipofanya vile tutatenda na kutisha mpaka tutajishangaa. Basi tuanguke magotini pa Mungu na kujinyenyekeza ili atutegemeze kwa mkono wake ulio hodari. Mungu alijua kwamba Kaini ana hasira na akampa onyo ili ajirudi, lakini hakutii. Inawezekana hata yeye alishangaa alipoona Habili hanyanyuki wala kupumua. Bwana alimuuliza Kaini, yu wapi ndugu yako Habili?
Kaini akajibu kwa ujeuri, sijui, hivi mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Au ni sawa na kusema usinisumbue, mimi si yaya wake. Mungu alijua alichokifanya na akamwambia, umefanya nini? Sauti ya ndugu yako inalilia kutoka katika ardhi. Kaini akapewa adhabu kwamba atakapolima ardhi haitatoa mazao, naye atakuwa mtoro asiye na makao rasmi duniani. Kaini akaomba apunguziwe adhabu, kwani aliona adhabu yake ni kubwa, haichukuliki. Akaogopa akisema, nitakuwa mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anayenionaye ataniua. Bwana akasema, yule atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Akamtia Kaini alama ili kila amwonaye asije akampiga. Kaini akatoka mbele ya uso wa Bwana akakaa Nodi mbele ya Edeni. Ni kama Adamu na Hawa walikuwa wamepoteza watoto wote. Ilikuwa siku ya huzuni kuu kwa Adamu na Hawa walipoona kwamba mtoto wao amemuua mwenzake. Kwa kweli watoto wa kwanza hupendwa sana na wazazi, lakini Kaini akawa chanzo cha huzuni yao. Mtoto wao mzuri akawa muuaji wa kwanza. Kaini alikuwa amevunja amri ya sita inayosema usiue, na kwa kiburi na hasira yake akazivunja zote tisa zilizobakia. Alama aliyopewa iliwakumbusha watoto au mke wake, na waliona mshahara wa dhambi ulivyo mchungu, ili wasifuate mfano wake. Wazazi walipoteza watoto wote wawili, maana Kaini alimuasi Mungu na alienda kuishi mbali nao. Kaini alitaka kupinga sheria ya Mungu, hakutaka kutoa kafara iliyotakiwa kuonesha kuwa yeye ni mkosaji. Alitaka kuonesha kazi za mikono yake na pengine uwezo wake kujiokoa mwenyewe. Sura hii inaonyesha matokeo ya kutisha ya hasira isiyodhibitiwa. Hisia zisizozuiliwa za Kaini zilipelekea kumuua Abeli ndugu yake. Kuna madhara makubwa wakati hisia zetu ziko nje ya udhibiti. Kaini aliacha nyumba yake na kutangatanga kama mkimbizi na mzurulaji, akimangamanga huku na kule. Maisha yake yalibadilika ghafla. Uchaguzi mbaya, hisia zisizodhibitiwa na mitazamo hasi huleta matokeo mabaya. Kilio chaweza kuchangia kufanya mawazo yetu yasidhibitiwe pia. Uchaguzi mzuri, hisia chini ya udhibiti na hisia chanya husababisha matokeo chanya. Maisha chini ya udhibiti wa Roho wa Mungu yanatayarishwa kukabiliana na hali yoyote inayotokea katika maisha kwa mtazamo wa utulivu katika kusudi kuu la Mungu. Bwana atusaidie tuweze kuwaombea kaka na dada zetu, kwani sisi ni walinzi wao. Kaini akaoa, akapata mtoto akamwita Enoko, naye Enoko akapata mtoto akamwita Iradi. Iradi akamzaa Mehuyaeli, na Mehuyaeli akamzaa Methusela. Methusela akamzaa Lameki. Lameki ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kuwa na wake wawili, Ada na Sila. Walizaa watoto waliokuwa wafugaji, wapigaji vyombo vya muziki na wafua vyuma. Nafikiri kama wazazi Hawa na Adamu walipoyakumbuka maisha yao kwenye bustani kabla ya kutenda dhambi, walilia kwa uchungu mkubwa kwamba wao ndio walianza kuleta majanga haya kwa wana wao na ubinadamu. Waweza tu kupiga picha ya huzuni na machozi yaliyobubujika wapendwa hawa walipokumbuka haya matukio na kuwasimulia wengine. Hatuhitaji kufanya makosa yetu wenyewe ili tujifunze kutoka kwao waliotutangulia na kuishi maisha ya kumtegemea na kumtii Mungu. Maana hata kama wao wasingelitenda dhambi, bado wanadamu sote tumepewa uchaguzi wa kumtii Mungu au kutomtii. Endapo wakina mama wangetambua umuhimu wa utume wao, wangeshinda kwenye maombi ya siri, wakiwaleta watoto wao kwa Yesu, wakiomba baraka zake juu yao na kuomba hekima ya utekelezaji ipasavyo.
majukumu yao matakatifu. Hebu mama aboreshe kila fursa ya kuunda na kutengeneza tabia, mazoea na haiba za watoto wake. Hebu na atazame kwa uangalifu ukuaji wa tabia, akizuia mienendo inayojitokeza kwa ukubwa, akiwatia moyo wale walio na upungufu. Hebu afanye maisha yake mwenyewe kuwa mfano safi na mzuri wa uongozi wake wa thamani. Maswali ya leo: kwa nini sio vizuri kutembea uchi au na nguo zisizo na heshima? Kaini alifanya dhambi gani? Kwa nini alipewa alama? Utawezaje kuishi na kaka na dada au wazazi wako bila chuki, wivu au ugomvi? Hatuwajibishwi kwa uchaguzi wa kaka zetu, ila tunawajibishwa na ushawishi tunaoweka kwao. Jadili hili. Basi Mungu akubariki sana mtoto na kijana wa Yesu. Mpaka wakati mwingine, ni mimi msomaji wako Daniel Ngopa.